Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika njegere pamoja na mayai. Hili pishi ni tamu sana, usiache kutazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kwa kuanza pishi letu kama jinsi unavyoona, tunaenda kuanza na pilipili hoho moja ambayo nitaikata kwa urefu refu na pia nitaenda kuikata kwa njia ya cubes cubes ili iweze kuleta muonekano mzuri katika pishi letu la leo. Baada ya hapo nitatumia kitunguu kimoja kama jinsi unavyoona. Takata tu kawaida, unaweza ukakata wewe mwenyewe jinsi unavyopenda, vyovyote tu itakuwa sawa. Na unaweza ukatumia pia vitunguu zaidi ya kimoja kama utapenda zaidi. Na baada ya hapo tutaenda kutumia nyanya moja ambayo nitaenda kuipasua katikati na pia nitaenda kuikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo nitachukua kikwangulio kikubwa na nitachagua eneo hilo, wote mnalifahamu najua. Nitakwangua karoti yangu ili niweze kupata muonekano mzuri wa kwenye karoti kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo viungo vyetu tayari kama jinsi unavyoona, mayai mawili nimeshasafisha pamoja na njegere pia nimezisafisha zinaonekana kwa mbali. Baada hapo nitainjika sufuria jikoni, nitaweka mayai na pia nitaenda kumimina maji kwa ajili ya kuchemshia mayai yetu pamoja na njegere ambazo bado sijaziweka. Baada ya hapo nitafunika sufuria na nitachemsha tu kwa dakika kidogo tu, afu baada hapo nitafunua pia nitaweka njegere kama jinsi unavyoona. Unaweza kuweka hata njegere pamoja tu kipindi naanza. Mimi nilisahau tu kuweka njegere. Baada hapo nitafunua kama jinsi unavyoona tayari mayai yameshaiva. Nitaenda kuweka kwenye bakuli mayai. Na baada hapo nitaenda kuondoa maji na pia nitaweka njegere kwenye bakuli. Njegere ni kiasi tu. Na baada hapo nitatumia maji ya baridi kwa ajili ya kufanya mayai yangu yaweze kupoa kwa haraka, na pia baada hapo nitaenda kuyamenya kwa haraka haraka kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nitaenda kuyakatakata kwa vipande vidogo vidogo. We mwenyewe unaweza ukatafuta staili ambayo itatoa vipande vidogo vidogo ili uweze kuleta muonekano mzuri kwenye mapishi letu ya leo. Baada hapo nitaenda kuinjika frying jikoni, nitaweka vijiko vitatu vya mafuta ya kula au unaweza kuweka viwili, kimoja ni wewe tu unavyopenda. Nitaenda kuweka tangawizi na kitunguu saumu nilichokiponda ponda kwa pamoja kidogo tu size tu. Baada hapo pia nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari tulikuwa tumeshakatakata kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri huku nikipika kwa moto kidogo sana, na pia nitaenda kuweka pilipili hoho. Hakikisha unapika kwa moto kidogo kwani pishi hili linahitaji moto kidogo sana. Baada hapo nitaenda kuweka karoti ambazo tayari tulizikwangua na zina muonekano mzuri kama jinsi unavyoona. Na pia nitaendelea kupika kwa moto kidogo mpaka pale karoti zangu zitakapokuwa zimenywea kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaweka nyanya. Baada ya karoti kunywea, nitaweka nyanya na nitaendelea kupika kwa moto kidogo. Sitaki kuongeza maji, ninachotaka hivi viungo viive vikiwa hivyo hivyo bila kuongeza maji mpaka mwisho wa pishi letu, ndio maana napika kwa moto kidogo sana. Na baada ya hapo nitaenda kuweka pilipili manga kidogo, nitaweka nusu robo kijiko kama jinsi unavyoona, na pia nitaenda kuchanganya vizuri. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali. Baada ya hapo nitaenda kuweka njegere kama jinsi unavyoona ili tuweze, ambazo tayari hizi njegere tulikuwa tumeshazichemsha. Na pia nitaenda kuchanganya ili ziweze kuchanganyikana vizuri. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani, tuandikie hapo chini unapotoka jina lako ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea katika video zingine zinazofuata. Baada hapo nitaenda kunyunyuzia chumvi kidogo tu kwa ajili ya ladha. Na hapo pia nitaendelea kupika kwa moto kidogo sana. Nataka hivi viungo vyenyewe vijipike vyenyewe. Baada hapo nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula. Unaweka tu nazi ya size, usizidishe sana, pia inaweza ikakera. Na upendo wetu wa leo naenda kusambaza kwa Fatma kutoka Arusha, Tanzania. Asante sana Fatma kwa kupenda mapishi yetu. Endelea kutazama. Na wewe ambao huja comment hapo chini, comment hapo chini. Na baada hapo nitaenda kuweka mayai kama jinsi unavyoona, ambao tayari tulikuwa tumeshachemsha na tukayakatakata, tukayamenya hivyo kama jinsi unavyoona. Na pia nitaenda kuchanganya vizuri. Na pia upendo wetu wa leo nitaenda kusambaza kwa Pili Masanga kutoka Geita. Asante sana Pili Masanga kwa kutazama video zetu, na pia asante sana kwa kupenda mapishi yetu. Na pia ningependa kujua unapikaje njegere na mayai nyumbani. Hem, niandikie hapo chini ili tuweze kusambaza aina mbalimbali ya mapishi ya mayai pamoja na njegere.
Kama jinsi unavyoona pishi letu liko tayari. Hili pishi unaweza ukalila kwa breakfast ama unaweza ukalila lunch, dinner, ni wewe tu. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna kusubscribe katika video unayotazama mkono kwa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa kutazama video hii, usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo.